Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV na leo hii kama ilivyo ada tuko naye Chief Nzobane, na huu ndio wakati ambao amekuwa akitamba zaidi ama akionekana zaidi ni kipindi cha usajili, na usajili unaendelea, taarifa zimeanza kutoka na Chief kuna taarifa ambazo alizitoa na kuzithibitisha. Tunaenda kuziangalia sajili ambazo zimefanyika. Kwanza Chief, uhali gani?
Namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Njema kabisa.
Kabisa kabisa.
Naam, tumetazama sajili ambazo zinaendelea kwa timu mbalimbali nchini Tanzania, lakini tukitazama kwa maswali mengi ambayo yameibuka hivi karibuni yanahusu moja kati ya timu kubwa hizi za jijini Dar es Salaam, na timu hizi kubwa kuna Yanga pamoja na Simba. Kwa upande wa Young Africans, wengi waliaminishwa kwamba unaenda kufanyika usajili mkubwa ambao utatosha kuianza safari ya mafanikio ya kutetea kombe la ligi pamoja na kufanya vizuri kimataifa, lakini mpaka hivi sasa wameonekana ni wachezaji makinda vijana zaidi ndio ambao wameingizwa kwenye kikosi cha Young Africans kwa maana ya kusajiliwa, na watatu moja kwa moja wametoka kwenye timu ya Mashujaa kuingia ndani ya Young Africans. Bado hatujaona ule usajili ambao wengi walikuwa wakijiandaa nao. Maswali yako hapo. Chief, unaweza kutuelezea kwa namna gani Young Africans wanafanya usajili wao na inaonekana wanafanya tofauti na vile ambavyo wengi wamekuwa wakitarajia?
Nafikiri kwanza ni vema na swali lako ni zuri, na of course nimekuwa nimeona kuna mijadala mingi sana imekuwa ikiendelea katika mitandao ya kijamii na watu wengi ni kama wamepata shock kwa sababu walitegemea kuona pengine majina makubwa yakianza kutangazwa, lakini kinyume na kile ambacho walichokitarajia wameweza kuona wachezaji wengi ambao wametangazwa ni vijana ambao, na sio vijana tu, wanatokea Tanzania, na pengine watu kuanza kuzua hofu kwamba pengine Yanga hawakuwa na uwezo wa kusajili au pengine Yanga ameshindwa katika kusajili. Kwa hiyo pamekuwa pana maswali mengi na nimekuwa pia nikipigiwa simu nyingi sana kuhusiana na hilo jambo, na wengi wakitaka kujua kuona vyema tuweze kuzungumza. Kikubwa ni kwamba nataka nizungumze na watu niwapatie elimu hii ya mpira. Yanga nishazungumza, msimu huu ni msimu ambao wanakwenda kutengeneza timu yao mpya baada ya kuwa na timu yao ya mafanikio kwa miaka 5 na kufanikiwa kuchukua mataji 17 kwa ujumla wake ndani ya miaka 5, ambayo ni mafanikio makubwa sana, na kufanikiwa kuweza kudominate katika ligi ya Tanzania, lakini pia kufanikiwa kuweza kufifisha au kuneutralize ule upinzani ambao ulikuwepo baina yake na klabu ya Simba katika kipindi ambacho Yanga amedominate, manake Simba hajapata kitu kabisa, na katika mataji ya ndani ni msimu huu pekee ndio amefanikiwa kupata taji moja katika misimu 5. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambapo walikuwa wamejizatiti kuhakikisha kwamba wanatawala kila sehemu, na walifanikiwa kuwa na timu hiyo hiyo kwa muda wa miaka 5, ambayo kuna wakati walikuwa inaingia maingizo machache na kuweza kuondoka, lakini ule mzizi wa timu ulikuwa unabebwa pale pale na hao ambao wapo, na imefikia kwenye hatua ambayo sasa hizi ni wapo kama kwenye climax, sehemu ambayo hawawezi kukupatia kitu kingine kipya kama hautafanya mchanganyiko au kuanza utaratibu wa kufanya mabadiliko ya kikosi. Kwa hiyo wanachokifanya sasa hizi ni kuanza kuiandaa timu mpya ya misimu mitatu minne ijayo. Ndio ambacho Yanga kufanya sasa hizi. Yaani unaandaa timu mpya ya misimu ijayo. Sasa huwezi ukaanza kuandaa timu mpya kwa kuchukua wachezaji wa zamani au kuchukua players ambao wana above 25, 26, 27. Hao ni watu ambao wanapokuja kuwasajili wanakuja kwenye program au kwenye project ya muda mfupi. Inaweza kuwa ni based kwenye msimu mmoja au misimu miwili. Sasa lengo la Yanga ni kuwa na timu ambayo itakuwa na mafanikio tena makubwa katika misimu 5 ijayo. Sasa kama utakuwa na mafanikio misimu 5 ijayo, leo unakwenda kusajili mchezaji ambaye anaweza kaja akaprove kwa msimu mmoja, itakuwa ni kitu kigumu. Lakini pia most of the players ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania ni player ambao huko nyuma tena nishazungumzaga sana. Sajili nyingi za nje ni kamari. Nyingi za nje ambazo zinakuwa zinakuja kwa sehemu kubwa, klabu zimekuwa zikiingia hasara kubwa sana kwa sababu zinasajili kwa gharama kubwa na yaani mawakala wanawapiga sana timu zetu, kwa sababu timu zetu katika hali ya kawaida hazina scouting ya kutosha, kwa maana ya kama timu.
Most of the time wamekuwa wakitegemea mawakala ndio waweze kuwasaidia kupata wachezaji.
Na kukatisha kidogo, kuna maswali yameanza kuwa mengi. Damaro, ulitaja nyota ambao wanasalia ndani ya Yanga wanafika 7 na watano ndio wataongezeka, na katika hao uliowataja hawapo akina Balakonte, hawapo akina Doumbia ambao definitely na akina Ekua yawezekana Yanga wamemalizana nao, lakini kuna wale ambao wamemaliza msimu na Yanga na wametoa nao ubingwa. Kuna wakina Buba, kuna Lassine Kouma, kuna Damaro. Naomba ili ulijibu kwa upekee wake, hawa nyota hatima yao ni ipi? Maana hujawataja. Kuna ambao walikuwa kwa mkopo na wengine tunafahamu walikuwa ndani ya Young Africans. Ina maana ndio Yanga wamemalizana nao, tutegemee thank you ama lipi linaendelea hapo?
Ya, swali lako ni zuri. Nikishakwambia kwamba Yanga amebakisha wachezaji 7, manake hao ndio ambao wapo kwenye project ya kikosi cha Yanga katika msimu unaokuja, particularly kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo ukiangalia mtu kama Damaro ni mzawa, sio mgeni tena, lakini pia anarudi kwenye timu yake ya Singida, anarudi Singida, lakini pia hata Asinki alikuwa Yanga ni kwa mkopo, anarudi tena katika timu yake ya Singida. Buba Jamel, manake Yanga itaangalia kwa sababu wamemsaini katika muda mfupi huo, sawa. Kwa hiyo wataangalia whether waweze kuvunja contract au wampeleke kwa mkopo. Hiyo itakuwa ni makubaliano, lakini katika program ya Yanga maana yake wanabakia na nyota 7 ambao nilisha wataja, lakini pia wale kina Celestine Ecua, wakina Doumbia, Conte, wale tayari Yanga wanakwenda kumalizana nao na waweze kuendea majukumu mengine huko ambako walipo. Kwa hiyo Yanga anakwenda kubakia na nyota ngapi? 7 tu. Na ndio maana sasa anakwenda kuongeza nyota wengine 5 ili hakikishe kwamba hawa 7 ambao tunawazungumzia manake na wao watazidi kupungua. Dirisha dogo linalokuja tena watapunguza wedha wawili, wata tena wengine wawili. Unaona ambao wanavyotumia sayansi ya soka. Kwa hiyo tena utakuwa una wachezaji 7 wapya na wazamani wangapi? 5. Dirisha kubwa tena unapunguza tena watatu katika wale 5, unaongeza tena wengine wangapi? Watatu. Na pengine katika hao waliochukua pengine kuna wawili wangapi watakuwa hawajafanya vizuri, unapunguza. Kwa hiyo kutengeneza balance. Kwa hiyo baada ya misimu miwili utakuta kwamba pengine katika hawa walionao sasa hivi weza kabakia mmoja au asibakie na mchezaji mwingine yoyote, na wakawa na timu mpya. Lakini timu hiyo mpya lazima ijengwe na wazawa ambao tayari wanakuwa wameelewa falsafa ya timu.
Sawa, Chief, sasa hapo umeibua maswali mengine kwenye hao nyota ambao wamebaki ndani ya Yanga na hao ambao wanakuja bado hatujawatambua, kwa maana bado hawajatambulishwa rasmi, lakini pengine unawafahamu.
Yeah.
Yanga umeihusisha kwamba inaenda kuweka nguvu kwenye soka la kimataifa. Je, mashabiki wanajiuliza sasa, hawa wakina Maxi, hawa wakina Okelo, hawa tunaowaona hawa nyota wa kimataifa waliopo na hawa ambao watakuja ndio watatosha kushindana na kulifuata taji la Afrika?
Swali lako ni zuri sana. Kama utafanya assessment ya kina ya kimpira, technical assessment vizuri, ukaangalia changamoto za Yanga katika misimu mitatu kushindwa kwenda katika nafasi za juu za michuano ya Afrika, utagundua changamoto yao kubwa ilikuwa katika eneo moja kama sio mawili, ni eneo la ushambuliaji kwa ujumla wake. Kwa maana kwamba Yanga walikuwa wanaweza kuwa na uwiano mzuri wa namba katika kulinda, katika kupunguza mashambulizi, katika kuovercome pressure, lakini when it comes team inapokuwa na move kwenda kwenye kutengeneza mazingira ya kuweza kuwafungua opponent na kuweza kushinda, ndio ilikuwa ni shida. Lakini pia hata ule wakati ambao walikuwa wanatega mitego mizuri na kulazimisha opponent afanye makosa na kucreate chance, bado hawakuweza kuzitumia. Kwa hiyo eneo ambalo lilikuwa linasumbuka na ambalo limekuwa ni changamoto kubwa ni eneo la ushambuliaji. Na ndio maana ukiangalia katika misimu hii Yanga mechi nyingi hajapoteza, lakini alikuwa anatoka sare au anashinda ushindi ambao mwisho wa siku haumpi nafasi ya kuweza kuendelea. Utakuwa ni shahidi hapa katika msimu huu, maana yake ameshindwa kwenda katika hatua ya robo finali, nafikiri walifungana pointi au ilikuwa ni tofauti ya pointi moja na timu ambayo iliweza kwenda baadaye mpaka hatua ya finali. Lakini pia ukiangalia ni kutokana na makosa ya kuto kutumia nafasi ambazo waliweza kutengeneza. Kwa hiyo eneo ambalo itakuwa lazima waweze kuliwekea nguvu ilikuwa ni eneo la ushambuliaji.
Ndio eneo ambalo limekuwa lina changamoto hasa ukireflect katika michuano ya kimataifa, kwa sababu katika ligi timu hiyo hiyo ndio leo hii inaongoza kwa ufungaji magoli mengi kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo kwa kikosi walichonacho ni kikosi ambacho kwa upande wa ndani kinaweza kupatia magoli zaidi ya kawaida ambayo ulikuwa unahitaji. Defense yao walionayo ilifanya vizuri ndani na kimataifa, hawakuruhusu magoli mengi kuweza kuadhibiwa. Ndio maana katika hali ya kwenda kutengeneza timu yao mpya wanakwenda kuanza na eneo ambalo ndio limewafanya pengine wasifike robo finali au wasifike nusu finali. Na nikasema kwamba wanakwenda kusajili namba 7, namba 11, namba 9 na namba 10 na namba 6. Maanake hayo ni maeneo ambayo ndio yalikuwa yanawafanya wao washindwe kuvuka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bado reflection yao, target yao ni kwenda kufanya vizuri kimataifa, lakini unakwenda kufanya vizuri kimataifa huku ukiwa una base ya timu ambayo ipo. Lakini je, leo utakapokwenda kufanya substitution ya hawa nyota na wakaja wengine wasikliki, ni mchezaji gani ambaye atakuwa ana hiyo capacity? Ndiko unakwenda kuona hawa wakina hawa ambao ndio kuwachukua hawa wakina Gamal Abdul Nasir, unakwenda kuona watu kama wakina Chuga, unakwenda kuona watu kama wakina Mwijage na nyota wengine ambao wameenda kuwachukua, kwa maana kwamba ni nyota ambao wakipata mazingira mazuri, wakabi trend vizuri, wanaweza kuleta ushindani katika mechi ambazo za ligi na bado wakapata matokeo. Lakini when it comes kwenye mechi kubwa ambazo tunazungumzia mechi za Simba, Yanga, labda Simba, Azam na Singida, bado Yanga ana nyota 7 ambao wana ubora pengine kuliko nyota mwingine yoyote kutoka kwenye timu hizo tatu. Kwa hiyo wanaweza wakabaki. Lakini pia ukija kuangalia katika wazawa ambao wako nao, still bado kikosi cha kwanza cha Yanga cha wazawa akijaguswa. Leo hapo unazungumzia Yanga anaacha nyota 8 wakizawa. Katika hao 8 watu ambao ukiangalia hajaguswa nyota yoyote ambaye amekuwa ni prominent figure. Unamzungumzia Mwamnyeto bado yupo kwenye timu. Nikuulize leo, Mwamnyeto ni miongoni mwa mabeki bora. Unamzungumzia Jobu, unamzungumzia nani? Unambaka, sawa? Unakuja kuzungumza kwa Mudathiri haya au ni wazawa ambao quality yao ni ya level ya juu. Unazungumzia Andabwile, unasikia sijui, unanizungumzia Mohamed Hussein. Kwa bado wale nyota ambao ni prominent wa ndani hakuna nafasi iliyoguswa. Sio, unaelewa hapo? Lakini nyota ambao wanakwenda kuguswa ni nyota ambao walikuja kama promising player lakini wakashindwa kuja kuendana na kasi. Tunazungumzia kina Mwanengo, tunazungumzia wakina Edmund John, sawa? Utazungumzia wakina vijana wengine ambao walikuwa nao kina Sheani na wengine wengi ambao walikuwa wako nao. Kwa hiyo bado ule mzizi wa timu haujaguswa. Kwa hiyo kama kuna sajili bora na ya kutumia akili na maarifa na kuna kitu kizuri ambacho Yanga wamekifanya ni kuanza kuiangalia kesho kabla ya kufika, kuanza kuiangalia leo. Leo tunazungumza struggling ya Simba kwa sehemu kubwa imekuja kutokea baada ya kushindwa kujiandaa kwenye kipindi cha mpito. Yaani wakati wako juu kwenye climax hawakutengeneza mazingira substitution. Ndio maana mpaka leo hii inalazimika Chama aendelee kuwa mchezaji mkubwa. Leo hii Mohamed Hussein inabidi aendelee kuonekana nani, Shomari Kapombe inabidi aonekane bado nyota wa kutegemewa, kwa sababu hawakuwa na mpango mzuri wa kuhakikisha kwamba tunatengeneza any replacement ya wachezaji wakiwa bado na baadaye hata wakiondoka gap lao lisiweze kuonekana.
Sawa, Chifu, umetupatia darasa kubwa sana hapo.